Huko tunakoenda, utalii uwe ni baraka, utalii uwe ni neema, utalii uendelee kuwa furaha. Wanyama wakae kwenye hifadhi maeneo yao, wananchi kwenye makazi yao vizuri, watu walime kwa amani, wafanye kazi, na wanyama tuhakikishe tunaweka mbinu zote na kutumia ujuzi wetu wote kuhakikisha wanabaki katika maeneo ya hifadhi.
Uhifadhi ni sayansi, uhifadhi ni teknolojia, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hifadhi ya taifa Ziwa Manyara. Ni hafla fupi ya kufunga au kuhitimisha mafunzo ya askari pamoja na maafisa wa jeshi la uhifadhi katika matumizi ya ndege nyuki ari maarufu drone.
Uwekezaji huu mkubwa wa serikali unalenga kuongeza uwezo wa doria anga. Tunajua doria za kawaida, lakini kuna doria anga, ufuatiliaji wa mienendo ya wanyamapori wakali na waharibifu na ukusanyaji wa taarifa kwa muda halisi ili kuhakikisha hatua za kudhibiti migongano ya binadamu na wanyamapori kwa kweli zinachukuliwa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Tunataka tuende kwenye kituo ambacho hakuna mwanadamu anapata majeraha au kupoteza maisha kutokana na mwingiliano.
Kwa mara ya kwanza hili zoezi limefanyika kwa ukubwa huu kwa serikali kununua ndege nyuki 17 ni jambo la kihistoria. Ndege nyuki hizi, Mheshimiwa Waziri, ni za kisasa mno, na kama ambavyo umeona katika maonesho ya sasa hivi ina uwezo wa kufukuza tembo, makundi ya tembo kutoka kwenye maeneo ya wananchi na kuwarudisha hifadhini, lakini pia ina uwezo wa kuchukua picha za high resolution.
Ninaamini maafisa hawa watajengewa uwezo wa kutumia teknolojia ya ndege nyuki katika utatuzi wa changamoto zilizopo na za kiuhifadhi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaathiri uchumi wa taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla wake.
Vifaa hivi tulivyokabidhiwa tutavitunza ili kuhakikisha vinafanya kazi iliyokusudiwa, na kazi ni mbili tu, ni kazi ya uhifadhi, kuzuia ujangili sasa na udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu. Tutaweka mkazo na msisitizo kwa wapiganaji wetu kuhakikisha vifaa hivi vinatunzwa ili viweze kufanya kazi kwa muda mrefu.
Hii ni droni aina ya Matrix 30T ambayo ina uwezo wa kuenda flight distance ya kilomita 15, lakini pia ina uwezo wa kwenda juu kilomita 1.5, lakini pia ina uwezo wa kuzumu ilipo droni mpaka kwenye object ambayo unaitaka kwenye umbali wa kilomita 1.2.